Habari za muda huu, kwa majina yangu naitwa Serena Nicodemus Nchimbi, ni makamu wa rais wa chuo chetu cha elimu ya biashara. Leo niko hapa kwa ajili ya kuintroduce event kabambe, event ambayo itaenda kuvuma katika chuo chetu cha elimu ya biashara. Tunao freshers nzuri ambao tumeandalia wanafunzi wetu wapya wa mwaka wa kwanza first year, ambayo itajulikana kwa jina la Welcome First Year. Kwa leo tu kama mnavyoona tupo na wanafunzi wengi, kwa hiyo tutaenda kwa ajili ya kuintroduce wanafunzi mbalimbali kuona namna gani wamelipokea jambo lao, tukio lao la Welcome First Year. Kama tunavyoona hapa tunao wadada warembo kabisa. Nikianza na hawa warembo wetu, wameipokeaje jambo lao la Welcome First Year? Dada, habari? Mambo, unaitwa nani mrembo? Okay, tunalo tukio kubwa, tukio kabambe, tukio linaitwa Welcome First Year. Hivi ukisikia Welcome First Year, hivi wewe kama mtu wa vibe, unaona kama unajua mtu wa vibe, umepokeaje jambo lako? Umelipokeaje? Umelipokea vizuri. Natumaini utakuwa ni mmoja wa watu ambao wataenda kuvunja mifupa ya kucheza katika eneo lile, au unaogopa?
Ah, kawaida.
Kawaida. Okay, sawa. Kama unavyoona pia tunaye kaka hapa, kaka jemedari, kaka na begi lake. Unamwona Bisoz, ameamsha, amependeza. Kaka, habari? Safi. Unanifahamu? Au unifahamu? Okay, mimi ni makamu wako wa rais. Kadogo dogo lakini sio ndio unavyoniona. Okay, fine. Tunalo tukio letu linaitwa Welcome First Year Freshers Kabambe itakayofanyika pale Royal Village. Wewe umelipokeaje tukio kama hilo? Wewe kama mtu wa vibe unaonekana kwanza mavazi tu kaka na support. Au
Wapi wasinipange.
umelipokeaje jambo hilo?
Mimi nimepokea vizuri. Pokea vizuri, nafurahi nimekutana na wenzangu kama hivyo. Kama hivyo vice nani?
Vice President.
Vice President.
Okay.
Unaonekana mdogo mdogo, kumbe kuna majukumu makubwa.
Nina mambo yangu mazito kama haya, tumeandalia Welcome First Year ili muenjoy, mpatike, mfanyaje. Sawa, chuo ni chuo kuna kuja kusoma, lakini kuna muda inabidi tu refresh mind kwa kucheza mziki kama hivi. Basi nashukuru sana kakangu, umeupiga mwingi sana. Natumaini tutakutana pale Royal Village, au sio? Fresh poa. Haya poa. Sasa tunaendelea kuhoji wanafunzi mbalimbali, wanafunzi tuone wamelipokeaje jambo hili. Kama tunavyoona hapa miwani mwenzangu, tunapomwona miwani mwenzangu hapa naye. Kaka, habari? Naona wote tumevaa miwani. Au sio? Sawa, sasa tuna jambo letu linaitwa Welcome First Year. Wewe kama mwanafunzi wa CBE umelipokeaje? Tunaifanyia klabu yetu, klabu matata sana, klabu machachari inayoitwa Royal Village pale Club 7. Wewe umelipokeaje jambo hili kama mwanafunzi?
Pokea vizuri kabisa na imani nitakuja mpaka asubuhi.
Utakuja. Ila umesikia tunavyoingia kwamba wanawake ni free, wavulana
Ya, nimesikia free, nitalipia hata wangesema 10,000.
ni shilingi 5,000.
Hata wangesema 10,000.
Kwanza angesema siku ungeingia. Kaka umeupiga mwingi sana, umeupiga mwingi sana. Sema nini, tutakutana Royal Village pale, au sio? Basi nashukuru sana. Na mimi tutakutana pale, au sio? Fresh. Tunao warembo wetu hapo kama tunavyoona, wadada wamesuka vizuri. Nao wanaonekana ni mwaka wa kwanza, lakini mwaka wa kwanza fulani hivi ambao sio wa shamba. Unaona wadada warembo white. Sasa naomba niwaulize swali. Tunalo jambo letu Welcome First Year. Nyie kama wanafunzi wapya mmelipokeaje? Mnaonekana tu watu wa vibe, watu wa vibe, watu wa mapiano. Mmelipokeaje hilo swala? Maana piano zitapigwa, singeli, atakuja msanii machachari, msanii bomba. Kwa jina simtaji maana ni siri, surprise kwa wanafunzi, ila tutakuwa na msanii kabambe sana wa mapiano. Hivi nyie mmelipokeaje jambo hilo? Nyie kama wanafunzi.
Ni kama mimi nalisubiria kwa hamu. Nalisubiria kwa hamu.
Utuonyeshe mambo yako yale tutoyajua. Okay, kwa hiyo utakuwepo.
Naenda kuwakusanya.
Unaenda kuwakusanya. I say, kama mnavyoona mdada amesema anaenda kukusanya jopo la wanafunzi, watu wengi waje wahudhurie tukio letu la Welcome First Year.
Yeah.
Sasa hawa ni warembo wetu. Hebu twende pale, namuona kaka fulani hivi. Kaya, unaweza ukadhani Chino wana mani, alafu kumbe sio Chino. Kaka, mambo free, mambo vipi?
Safi, fresh kabisa.
Kwema. Fresh kabisa.
Hakika.
Mimi ni makamu lakini ni kadogo fulani hivi. Sasa sisi kama serikali yenu ya wanafunzi ya mwaka 2023 2024 tumewaandalia jambo lenu, jambo la Welcome First Year Freshers ambayo tutaifanya pale Welcome, pale Royal Village.
Sawa sawa.
Wewe umelipokeaje?
Sawa sawa. Of course jambo nimejaribu kulipokea, limeniingia akilini na lipo fresh kwa sababu kwenye masomo lazima kuwe na furaha.
Okay.
Ndio kabisa. Kwa hiyo nimeweza kulisupport pia lipo fresh kwa sababu lazima mtu na muda fulani uburudike, this and that, ndio.
Uburudike. Okay. Sasa kwa nilivyosikia sikia kwamba wanawake ni bure, Alafu wavulana ni shilingi 5,000. Na tunavyojua sasa hivi maokoto hayasomi. Utaweza kuja kweli?
Of course lazima asome sababu ile ni burudani eh.
Okay.
Burudani ni passion.
Kwa lazima ukakope ili uje kwenye Welcome Fest here.
Ndio.
I say kama mnavyoona tukio mpaka watu wanaenda kukopa hela ili waje kwenye tukio letu. Sawa jamani, mmesikia, msisahau kusubscribe katika channel yetu CBE Dodoma Campus ili muweze kupata yale mambo mengine mazuri mazuri ambayo tutaenda kuyafanya kama Mr and Miss CBE. Ili tunaanza na Welcome Fest here. Kuna mengine mazuri sana. Kama tunavyoona jopo la wanafunzi, hiki ndio chuo chetu tukufu, chuo cha elimu ya biashara, chuo ambacho kipo mjini kama tunavyoona. Hawa wote ni first year ambao tunaenda kuandalia tukio lao kabambe, tukio ambalo litaenda kuwafurahisha wanafunzi wote. Kama tunavyoona pale tunao wanafunzi wengine. Hebu tuende tukapiga nao story kama mbili tatu, tuone jambo lao wamelipokeaje, jambo la Welcome Fest here. Jamani, mambo zenu, habari, mbona mmepoa eh? Sasa jamani, kuna tukio letu hapa linaitwa Mr. and I mean Welcome Fest here. Na nyinyi hapa natumaini wote hapo ni first year, si ndio? Hebu mnaweza mkasema kwa ujumla wenu mmelipokeaje jambo hili?
Tumepokea vizuri.
Mmelipokea vizuri. Kaka hapa, hebu tuanze kumhoji na dada mrembo kabisa. Wewe umelipokeaje dadangu? Utuambie, uwe mmoja wa shuhuda. Umelipokeaje?
Mimi kama mimi first year nimepokea vizuri.
Kabisa. Utacheza tena na wanawake mlivyowekewa free.
Nitafurahi sana.
Oh my God. Kwa hiyo utaenda kufurahi, utaenda kuenjoy.
Nitafurahi. Na maana kinaonekana kichuo kizuri.
Hebu waambie wananchi wa wana CBE wasisahau kusubscribe channel yetu ya CBE Dodoma Campus. Hebu waambie kwamba kuna mengine mazuri yanakuja. Kwa wewe kama mwanafunzi, nisiongee mimi nikaonekana muongeaji sana. Wewe kama mwanafunzi, wakumbushe na wanafunzi wenzako wanapoona video hii wasiweze kusahau kusubscribe channel yetu tukufu sana katika chuo chetu. Inaitwa CBE Dodoma Campus. Ngoja nimpe kaka mmoja bitozi sana hapa. Anaonekana kama Chino, kumbe sio Chino. Mambo fresh kabisa.
Safi.
Poa kabisa.
Poa.
Unasemaje tukio letu la Welcome Fest here? Umelipokeaje?
Hilo tukio tumelipokea kwa furaha kubwa sana, tumelifurahia sana.
Kabisa. Umelifurahia? Hebu waambie wananchi kwamba kuna channel fulani hivi tukufu ambalo linakuwa linabeba matukio mengi ya CBE. Na hii tumelisikia kwa jina nikimwelekeza dada pale. Hebu nisaidie wewe kama mwananchi wa CBE, mwananchi mpya ambaye tumempokea, aweze kuambia wa subscribe channel yetu ya CBE Dodoma Campus kwa matukio mengi na mazuri yanayokuja hapo mbeleni. Kama kaka, mwanachama mpya wa CBE, mwanafunzi wetu mpya, nisaidie kushare taarifa hii tukufu sana.
Tusisahau kusubscribe channel yetu ya CBE Dodoma Campus.
Okay. Sawa, nashukuru sana. Jamani, kama tunavyoona tumeweza kwa interview wanafunzi actually wamelipokea jambo letu vizuri, wamelipokea jambo kwa furaha. Jinsi gani chuo chao kinawapenda. Sawa, wamekuja kusoma, lakini kuna mambo kama freshers, kama Welcome Fest here, tukiwa na waziri wetu wa michezo. Waziri, wewe ndio mwenye waziri mwenye dhamana yako hapa katika chuo chetu. Ilikuwaje mpaka ukaja na wazo hili la kuandaa ukatafuta Club 7? Na kwa nini Club 7? Kwa nini Royal Village? Hebu tuambie waziri mwenye dhamana yake hapa.
Cha kwanza kabisa ni kuweza kushirikiano mzuri, kwa sababu tushafanya matukio nao mengi ambayo yameleta manufaa chanya.
Okay.
Kwa hiyo naamini hilo tukio litakuwa kubwa sana, kwa kuwa ni watu ambao wana experience na hicho kitu, pia ni watu ambao wana facility zote za kufanya hicho kitu. Kwa hiyo wanafunzi wote kwa wingi wakaribie, kwa sababu hili ni tukio la kwao, hasa wale watu wanaingia chuoni.
Aha. Sawa, na hizo taarifa kwa wale ambao hawana smartphone au kwa wale wenye smartphone zao, taarifa hizo waipate kwenye social media gani? Tunazo social media nyingi, tunazo YouTube, tunazo WhatsApp, kuna Instagram. Kwa hiyo ili kama wanafunzi waweze, na sio wanafunzi tu, hata wale wanafunzi ambao wako nje au watu ambao ni raia wa kawaida. Hebu waelekeze namna ya kupata taarifa hizi, taarifa kabambe ambacho chuo cha elimu ya biashara kimeweza kuandaa kwa ajili ya kuwajali wanafunzi wapya wanaokuja katika miaka yao ya masomo.
Kwanza kabisa taarifa zote zitatumwa kwenye magrupu yao ya WhatsApp kama soft copy, tutawatumia wote, na hizi video zote tulizozichukua zote tutawatumia. Pia tutawatumia kwenye page ya Instagram ambayo inatumika kama CBE Dodoma. Pia tutabandika posters hard copy kwenye bao za matangazo zote, kwenye platform zote of course tutafika kwa ajili ya kuweka matangazo. Kila mmoja apate information kwa ajili ya kujua kuwa aware na hilo tukio kubwa, na huu ndo mwanzo, tunaanza sasa hivi.
Maana tutakuwa na matukio mengi, maana yake ili ndio latupa direction kamili kwamba tunaenda wapi. Yeah.
Bwana, hapa nilikuwa na mhoji waziri mwenye dhamana yake, waziri wa michezo katika chuo chetu cha elimu ya biashara. Ameweza kuongea mambo mazuri, kumbe tujiandae na mambo mengi mazuri. Hii wanasema huu ndo mwanzo wa Welcome Fest. Kwa matangazo tulisema kwamba Welcome Fest hii itafanyika pale Club 7, Royal Village, viwanja vya Club 7, club tata sana, club yenye swimming, club yenye mazingira yake matulivu, ukienda pale stress zote zinakufa. Sasa ili tupate uhakika kabisa, tunaye meneja wetu, meneja kijana kabisa, anapenda mambo ya vijana, meneja aka DJ Cool Cat. Aweze kutuelezea na mengine zaidi kuhusiana na tukio letu, kwa nini lifanyike katika klabu yake, kwa nini lifanyike Royal Village, na amelipokeaje yeye kama meneja wa eneo lile, amelipokeaje sisi wanafunzi wa CBE kufanya tukio letu pale Royal Village. Karibu, habari yako?
Asante. Salama.
Unaitwa nani kwanza?
Mi naitwa DJ Cool Cats.
Unaitwa DJ Cool Cats, okay? Tumesema kwamba tunaenda kufanyia tukio letu pale Royal Village. Pengine tujakubaliwa, hebu ili kuprove kwa wanafunzi kwamba tukio kweli linafanyika pale Club 7 Royal Village, useme na wananchi wa CBE, uthibitishe wewe kama manager wa eneo lile umelipokeaje, na tuna uhakika gani kama jambo letu litakuwa zuri ili kupata assurance la tukio jingine kufanyia pale Royal Village Hotel.
Eh. Okay, sisi kama Royal Village Hotel bwana, kwanza tumelipokea vizuri kwa sababu sisi tunafanya entertainment na hapa ni mambo ya elimu na nini, na kuna muda tunafanya refreshment. Tuna watu ambao wanaingia na wanafunzi wapya. Kwa hiyo ni sehemu ya kuconnect sisi na wanafunzi pia in term of entertainment. Kwa hiyo sisi tumejipanga kutoa burudani, yani sio burudani ya kitoto, ni burudani heavy. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwataarifu kwamba tukio litafanyika 100% vizuri na tumeshajipanga tayari, mipango yote iko set. Kwa hiyo nafikiri wanafunzi wajiandae tu kupokea vibe, vibe, vibe. Kwa sababu sisi tukisema kama Royal Village, yani ni dude pana sana. Tunadili na watu wa rika zote, wanafunzi, wa vijana, wazee, nini, watu wote. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba Royal Village tumejiandaa, tumejipanga kupokea wanafunzi kwa ujumla, especially wanafunzi wa CBE kuanzia kwenye bonanza. Baada ya bonanza tutakuwa na after party, baada ya after party tutakutana tena ni mpaka asubuhi. Kwa hiyo mimi nipende kuwakaribisha sana sana sana.
Kwa tetesi nilizosikia kwamba kabla ya party kuna ligi na washindi wa ligi hiyo watapata mbuzi. Hivi hao mbuzi kuna maeneo kweli pale Royal Village ya kuandaa mbuzi wetu kwa wale washindi?
Yeah, pale tuna majiko. Kwa hiyo baada ya mshindi kwa amepatikana tutakutana pale. Sasa ndio tuna majiko, tutachoma nyama, tuna swimming, watu wataoga, eh. Kwa hiyo hizo activities zitafanyika mchana, alafu usiku tunaendelea na club mpaka kesho yake.
Halo, wewe kama mwanafunzi wa CBE nahisi umeona mambo mazuri kama hayo, mambo ya kula mbuzi, ya kuchoma mbuzi, kuswim na vitu vingine, mziki mpaka asubuhi.
Exactly. Yeah.
Mimi kama vice tupo kivice, lakini tukifika pale I say tutaenda kuvunja mifupa, party kama party.
It's a party.
I say wewe kama mwanafunzi sikubali kukosa, wavulana ni shilingi 5,000, lakini kwa girls kama sisi tuliobarikiwa ni shilingi yako bure, wewe na miguu yako. Tena nimesikia kuna usafiri.
Na kwenye kuongezea hapo, kwa watakaonunua tiketi chuoni mapema, sisi tutaleta usafiri hapa. Kwa hiyo sisi tutakuja tutawachukua, then tunawapeleka club.
Huo usafiri watalipia au ni bure?
Yaani kwenye tiketi humo wakinunua tiketi, swala la usafiri watu waachie sisi.
Halo, unasikia kwamba tutakuwa na usafiri, kwamba wewe ni muda wako tu wa kufika chuo mapema sana ili kuwahi usafiri wako.
Club 7.
Utapelekwa na utarudishwa na usafiri wa bure kabisa. Usikubali kukosa, na pia usisahau kusubscribe kwa mengi zaidi katika chuo chetu tukufu, chuo pekee ambacho kipo mjini, chuo kilichobarikiwa. Karibuni sana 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 CBE. Hapa na wanafunzi baadhi, wanafunzi wa first year ambao tumewaandalia tukio lao, tukio kabambe sana la Welcome First Year. Hebu kwa umoja wao ili kuonyesha kwamba tukio wamelipokea vizuri, tuseme maneno haya kwamba Freshers Night, Welcome First Year. Uteneni? Freshers Night, Welcome First Year. Oyo! Yeah. Kama tunavyosema, msisahau kusubscribe channel yetu ya CBE Dodoma Campus kwa ajili ya taarifa nyingi na matukio mengi sana. Ni mimi mtangazaji wenu Serena Nicodemus Nchimbi aka Vice President katika chuo chetu cha elimu ya biashara. Asante.